Mashindano haya yalianza kama mchicha na leo yamekuwa ni kama mbuyu, na Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Mashindano haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yalianza mwaka 1998 katika mtaa wa Pazi na Yombo, katika mtaa wa Matumbi pale Mombe Yanga. Lakini kwa miaka mitatu mfululizo tulikuwa tukiyafanya katika njia isiyokuwa rasmi. Mnamo mwaka 2000 ndiyo yalianza kuwa rasmi yakiwa mbele ya macho ya media. Hivyo siku zote tunapenda kusema yalianza mwaka 2000 bimaana rasmi, lakini isiyokuwa rasmi yalianza mwaka 1998. Mashindano haya yalianza ndani ya madrasa ambayo mimi nilikuwa kiongozi mkuu na mwalimu wa madrasa ile. Yakaanza kukua kidogo kidogo, uwanja wa madrasa ukawa ni mdogo, hautoshi. Tukawa tunaomba sasa kwa mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa atupatie kibali tuweze kufunga mtaa wa Pazi tufanyie pale mtaani. Vivyo hivyo mwitikio ukawa mkubwa sana, tukahamia eneo la vetenari. Mwitikio ukawa ni mkubwa sana, tukaenda maeneo ya maonesho ya Sabasaba. Tukatumia ukumbi mkubwa kuliko kumbi zote, ukawa umezidiwa. Tukatumia mpaka makumbi kama mawili, yani kumbi la PTA na nyingine ya Jakaya. Mambo bado yakawa ni makubwa zaidi. Mnamo mwaka 2015 tulihamia katika uwanja wa Uhuru bila ya kupenda wala kutegemea. Kitu gani kilichotupeleka katika viwanja vya mpira Uhuru na Mkapa? Ni audience, ni wingi wa watu, ni mapenzi makubwa ya Waislamu na Watanzania juu ya Qur'ani, lakini pia imani yao kwa taasisi yetu Al-Hikma Foundation. Tukalazimishwa na wapenzi wa Qur'ani tuhamie katika viwanja hivyo. Mwaka 2015 mpaka sasa mwaka 2025 ni miaka 10. Tuko viwanjani miaka 10 mfululizo. Nitumie fursa hii kuzishukuru serikali zote. Serikali ya awamu ya 4 chini ya Daktari Jakaya Mrisho Kikwete alituheshimu, serikali yake ilitusikiliza na ikatupa viwanja hivyo kuvitumia. Tukaenda katika awamu ya pili ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, tukatumia hivi viwanja. Mnamo mwaka 2018 Dr. John Pombe Magufuli aliyashuhudia kupitia katika runinga, tukiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kama mgeni rasmi, akamwambia hawa wote ni Waislamu na hili jambo lipo kila mwaka. Akamwambia ndiyo, akasema mwakani mimi ni mgeni rasmi. Na vivyo hivyo sasa hivi tuko katika awamu ya 6, awamu ya mama, awamu ya upendo na matumaini na amani zaidi. Tunatumia tena hivi viwanja, ina maana ni awamu 3 mfululizo, bi maana miaka 10. Hii Mheshimiwa mgeni rasmi, ikijulisha kitu inajulisha uzuri na ubora wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni serikali ya kipekee katika Afrika hii na ulimwenguni kwa ujumla, serikali inayoheshimu na kuthamini dini na watu wa dini. Ukiangalia nature ya hivi viwanja, ni viwanja vya michezo. Serikali haikutuambia kafanyeni shughuli zenu misikitini. Serikali imetufungulia milango na tunatumia, na mwaka huu serikali imetupa kibali kupitia Wizara ya Michezo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, mashindano haya yatafanyika tena yakiwa ya 25. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, niseme ya kuwa Qur'ani tukufu ni kitabu chenye kusomwa. Katika Qur'ani kuna aya inasema faqra'u ma tayassara min alquran, ikiwa ina maana ya agizo, someni chochote mlichojaliwa katika Qur'ani. Qur'ani tukufu pia ni kitabu chenye kuhifadhiwa. Katika Suratul Ankabut Allah anasema bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilm, bali hizi ni aya zilizo wazi wazi zilizohifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa elimu. Na Qur'ani tukufu ni kitabu chenye kusomeshwa, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani kisha akaifundisha. Na Qur'ani tukufu ni kitabu chenye kushindaniwa. Katika Suratu Fatir Qur'ani inasema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu wale tuliowateua katika waja wetu. Waja wamegawanywa katika maeneo makuu mawili mbele ya Qur'ani tukufu, mbele ya kitabu hiki kitukufu. Faminhum dhalimun li nafsihi, miongoni mwao wapo ambao wanadhulumu nafsi zao, hawaitendei haki, hawakitendei haki kitabu hiki. Wa minhum muqtasid, na miongoni mwao wako 50-50, kuna kipindi wanakitendea haki na kuna kipindi wanajisahau. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na miongoni mwao ni wenye kushindana katika kheri kwa idhni ya Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya maandalizi yake yanachukua muda mrefu sana, yanachukua muda, yanatumia pia gharama kubwa. Nini malengo ya haya mashindano? Mheshimiwa mgeni rasmi, katika Uislamu sisi Qur'ani ndio kitabu chetu, na Mwenyezi Mungu ameshusha vitabu mbalimbali kwa nyumati mbalimbali. Watu wa Musa wameshushiwa Taurati, watu wa Isa wameshushiwa Injili, watu wa Daud wameshushiwa Zaburi, na sisi watu wa Muhammad tumeshushiwa Qur'ani tukufu. Hajapotea yeyote atakayeshikamana na kitabu hiki. Qur'ani wakati inazungumzia vitabu vilivyopita, walau annahum aqamu at-taurata wal-injila la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Aya inasema wale walioshushiwa Taurati na Injili, lau kama watafata vitabu hivyo ukweli wa kufuata, Mungu atawamiminia riziki kutoka juu hadi chini. Hii maana yake hata sisi Waislamu kitabu hiki tukikishika, tukakifanyia kazi, tukakienzi, tukakifuata, maisha yetu yatakuwa ni maisha bora kabisa. Malengo makuu ya mashindano haya ni kuhamasisha jamii, kuirejesha jamii katika kitabu hiki kitukufu, kwa sababu jamii ina tabia ya kujisahau. Na ni kweli haya mashindano yameleta mwamko mkubwa sana katika nchi yetu na ulimwenguni kwa ujumla, hasa haya mashindano yanayofanywa na Al-Hikma Foundation, kwa sababu mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Dunia sasa hivi inatuiga kwa sababu Tanzania ni nchi iliyo salama, yenye uhuru wa kuabudu na kuthamini watu wake na kuwapa uhuru wa kufanya majambo yao. Lakini Al-Hikma Foundation imeweka alama katika viwanja hivi, alama ambao hautofutika. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, sasa niseme tuna tabia kabla ya siku 40 kuelekea haya mashindano tunaanza mashambulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ni watoto wa mjini na watoto wa TMK, na wilaya pekee iliyoitwa wilaya kiume ya kiumeni ni wilaya yetu ya Temeke. Wilaya inatokea Sheikh Alhadi, Sheikh Mtupa, Sheikh Mziwanda, Sheikh Talib Ahmad. Kina Sheikh Ndecho atanisamehe, kina Sheikh Wakati wa Ilala hawa watanisamehe, lakini ukisikia wanaume ujue ni Temeke, na sina maana nyingine ila ninanukuu tu kauli iliyo maarufu zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, mashindano haya Yalianza katika level tofauti tofauti. Yalianza yakiwa ya ndani, ya madrasa, ya kata, ya mtaa, ya wilaya, ya mkoa, ya kitaifa na ya Afrika Mashariki, na hatimaye kwa miaka kadhaa yalikuwa yakifahamika kama mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Kipekee mwaka huu mashindano haya yatashirikisha mabara yote ya ulimwengu na jina lake tayari limekwisha badilika. Tayari jina la mashindano haya na hadhi yake yamekwisha badilika. Kwa Kiarabu yanaitwa Musabaqatu Afriqiya al-Kubra, Musabaqatu Qarati al-Alami al-Kubra lilQur'ani al-Karim. Narudia kwa msisitizo, Musabaqatu Qarati al-Alami al-Kubra lilQur'ani al-Karim. Kwa Kiswahili ni mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ya ulimwengu. Tuna heshima kubwa leo wewe kuwa mgeni wetu rasmi na kutuzindulia haya mashindano rasmi leo, bimaana.
Kushukuruni sana sana, umenipa heshima kubwa na bahati nzuri sana Sheikh Nurdin, katika wageni rasmi wote uliowahi kualika, mgeni rasmi kwenye tukio hili mwenye bahati kubwa ni mie, na nitasema sababu. Mimi ndio mgeni rasmi ninayekuja wakati zoezi hili linafikisha miaka 25. Historia itaandikwa. Itaandikwa kuwa wakati mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani yanafikisha miaka 25, tunasherekea 25 years anniversary ya mashindano ya kuhifadhi Qur'an. Bila shaka watakapotaja aliyekuwa mgeni rasmi, na mimi nitaunganishwa humo na kutajwa. Kwa nakushukuru kwa heshima kubwa, ulikuwa na watu wengi wa kualika, tena wajuzi wa kusema kuliko mimi, lakini umenipa heshima ya kuja kushuhudia mashindano ambayo yamekuwepo kwa robo karne hadi sasa. Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya ufunguzi wa mashindano ya Qur'ani tukufu katika mwaka huu wa 2025. Mashindano haya yamekuwa yakifanyika kila mwaka na tumeambiwa kuwa mwaka huu yanatimiza sasa miaka 25. Umri wa kijana aliyemaliza masomo yake ya ngazi ya chuo na kuyaanza maisha yake binafsi. Safari ya miaka 25 haikuwa nyepesi na hakika haikuanza kwa ukubwa kama huu tunaoshuhudia leo. Ilianza kidogo kidogo, kama yeye mwenyewe Sheikh Nurdin alivyosema, imeanza kama mchicha na sasa ni mbuyu, kwa sababu ni mashindano ya dunia nzima. Inatoa funzo kwetu kuwa sisi kwa kuwa na nia njema haifungi njia zozote. Waasisi walioanzisha mashindano haya kwa ngazi ya madrasa, lakini baadaye kutokana na umuhimu wake yakavutia watu wengi na zaidi sana, na kufanya kuwa mashindano ya kutoka kuwa ya mtaa, kata, wilaya na kufikia mkoa. Na kama haitoshi, kutokana na kazi nzuri ambayo imefanywa na waandalizi wa mashindano haya, imevuka mipaka ya Afrika Mashariki, Afrika na dunia, na sasa yanaitwa mashindano ya ulimwengu. Chukue fursa hii kuwapongeza sana wale wote wanaoandaa mashindano haya, na kwa kweli nataka niwaambieni, sisi tunaoshuhudia miaka 25 hatujui pengine jasho walilolitoa kwenye kufika hatua hii. Najua wakati fulani, wakati wakiandaa mashindano haya, pengine ilitokea siku moja kuna watu waliowavunja moyo na kuambia jambo hili haliwezekani, lakini uwezo wao wa kustahimili na kuyaendeleza mambo haya kwa bidii sasa yamekuwa mambo makubwa. Na hili katika maisha ya kawaida tunajifunza kwamba jambo lolote unalolianza kwa nia njema, basi halikosi kibali cha Mwenyezi Mungu kulifanya likuwe na lifanikiwe. Mashindano haya ni kielelezo kingine kuwa penye nia pana njia. Jaribu kila wakati, usisite pale unapokutana na magumu. Mimi najua Sheikh Nurdin pamoja na wenzake kuna wakati fulani walihitaji rasilimali, pengine fedha hawana. Wakati mwingine walihitaji hata hawa wa kusomesha, pengine hawakuwapata. Lakini taratibu yamekuwa mashindano ya kujaza uwanja wa Mkapa. Ni jambo la kujivunia sote, na kwa kweli nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana kwa hatua hii mlioifikia. Miaka 25 imekuwa safari ya mafanikio, na tunaombeeni kwa Mwenyezi Mungu tutakapokutana tena tukisherehekea miaka 50, basi yawe mashindano ambayo yatakuwa yanatajwa na kutambulika na kila mtu hapa duniani. Hongereni sana. Jambo lolote liliende vizuri, ndugu Waislamu, Ni lazima liwe limepangwa kwa ajili ya kuleta matokeo yale yanayotarajiwa. Hata sisi huku serikalini tunayo miongozo mingi kuhusiana na masuala kadha wa kadha yakilenga kuwaongoza watumishi wa umma na watendaji wengine ili wawe na matokeo mazuri kwenye kazi zao. Binadamu amejifunza swala hili kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya kumuumba mwanadamu, alimpatia miongozo na namna ya kuishi hapa duniani ili awe raia mwema tena anayeweza kumfurahisha Mwenyezi Mungu na wanadamu. Katika ulimwengu wa kiroho, Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu miongozo mbalimbali kulingana na nyakati na majira tofauti. Kama tulivyoambiwa, Nabii Musa aliwaunganisha watu wake kwa kutumia mwongozo kutoka katika Taurati, na Nabii Daudi yeye akatumia Zaburi, na Nabii Isa akatumia Injili, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye akatumia Qur'ani tukufu kuwalingania watu wa umma wake. Ukiangalia kwa namna ambavyo nimekuwa nikifuatilia mazungumzo hapa, utagundua kuwa miongozo yote hii inalenga kumuongoza mwanadamu kwa namna ya yeye kuishi hapa duniani akiwa raia mwema na wa mwenye kumpendeza Mungu, kwa kutambua kuwa aliyemuumba na aliyepaswa kumwabudu ni yeye peke yake, na kuchangamana na binadamu wenzake katika mazingira yake kwa kutumia rasilimali zilizopo katika uso wa ardhi. Imani yangu ni kuwa mashindano kama haya yatawapa watu na wanadamu ari na kiu kubwa ya kuendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuwafanya kuwa raia wanaoishi kwa amani juu ya uso wa ardhi. Nirudie tena kusema lile nililolisema mwanzo, isingetokea kama kusingekuwa na watu ambao wangeamua kuyafanya katika ugumu wa aina yoyote, kuyafanya yafanikiwe. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, vitabu vyote hivi vilivyoelezwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili viweze kutusaidia, ni lazima tujenge utamaduni wa kuvisoma na kuvielewa, na kisha kutumia elimu hiyo tuliyoipata kuendeleza maisha yetu na pia kuifundisha kwa wengine ikiwemo watoto wetu. Hivyo taasisi ya Al-Hikma imetumia mkakati wa kisayansi kukuza utamaduni wa kusoma Qur'ani tukufu na kuandaa mashindano haya kila mwaka. Mashindano ya namna hii yatachagiza kwa watoto wetu kujifunza kuisoma Qur'ani tukufu na kuifahamu, na hivyo kufaidika na mafunzo yake, na ili kujenga jamii ya watu wenye kumjua Mwenyezi Mungu, wenye hofu ya Mwenyezi Mungu, na wale ambao wangetamani kuifanya dunia kuwa mahala salama pa kuishi. Ndugu zangu, mimi niliwahi kusoma mahali fulani, Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtu yeyote asiyekuwa angalau na kipande kidogo cha Qur'ani kifuani mwake, mtu huyo ni sawa na jumba bovu. Sasa hata mimi wakati najifunza nikiwa nasikiliza darasa zenu, huwa sipendi kuwa jumba bovu. Kaibatul Harab, sipendi niwe hivyo. Ninatamani niwe angalau na kipande kidogo kifuani mwangu ili nifanye kuwa binadamu ambaye sio jumba bovu. Sasa mashindano kama haya ambapo watoto wadogo, nimeangalia mashallah hapa mtoto wa miaka 14 anaambiwa kwamba yeye huyu kahifadhi Qur'ani kifuani mwake. Sema huyu kapata bahati katika utoto wake kujua mambo makubwa. Imani yangu ni kwamba tutakuwa na watoto wengi wa namna hiyo wanaoendelea kujifunza vitabu vya Mwenyezi Mungu na muhimu zaidi kuviishi kama ambavyo Mwenyezi Mungu angetamani wanadamu waishi. Wakikuona unazungumza wanakuletea kinoti ili wakutoe kwenye reli, nitakisoma baadaye. Ndugu zangu, kwa kutambua Mwenyezi Mungu, kwa kumtambua Mwenyezi Mungu na kuwa na hofu yake, binadamu analazimika kutenda yale yaliyo mema na kuachana na maovu ambayo anajua kuwa vitabu vinasema kutakuwa na adhabu baada ya kuyatenda, ama kutakuwa na maisha mazuri baada ya hapa duniani kwa wale waliotenda wema. Hapa nitarejea aya katika Qur'ani tukufu sura ya 35, Surat Fatir aya ya 28 inayosema kuwa kwa hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu miongoni mwa waja wake ni wale wanazuoni. Aya hii inamaanisha kuwa wale waliopata ujuzi na mafundisho ya Mwenyezi Mungu ambao wanayapata katika kitabu cha Qur'ani tukufu na kuyazingatia yale waliojifunza ndio wanaofika daraja la uchamungu na Mwenyezi Mungu anapendezwa nao. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kutenga muda wa kujifunza kuisoma Qur'ani tukufu, Kwani kwa kufanya hivyo tunajifunza mambo mema yaliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu, na pia itatusaidia kuwa wacha Mungu na kuyafanya yale yanayompendeza Muumba wetu tunapoishi hapa duniani. Nimeelezwa vile vile kuwa mashindano haya yanadhaminiwa na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ kama mdhamini mkuu ambaye pia amefanya kazi hii mara nyingi. Chukua nafasi hii kuwashukuru sana Benki ya Watu wa Zanzibar wanaodhamini mashindano haya na kuona fursa ya kutumia na kuona fursa ya kutumia mashindano kama haya kama sehemu ya kutoa sadaka zao kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa kushirikiana na taasisi ya Al-Hikma kuwezesha uandaaji wa mashindano haya adhimu ya Qur'ani, mmetenda jambo la kupeleka habari njema ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu na kuwafanya watu waendelee kumcha Mwenyezi Mungu. Kabla sijamaliza hotuba yangu, naomba vile vile kipekee mpokee shukrani zangu kwa viongozi wote wa taasisi ya Al-Hikma wakiongozwa na rais wa taasisi hii, mkurugenzi mkuu wake, kwa kunikaribisha kuwa mgeni wa heshima kwenye kuzindua mashindano haya rasmi na mimi kupata heshima hii kubwa. Nirudie tena kuwakumbusha kuwa, ndugu zanguni, mkiona mahali popote ama ukiona jamii yoyote inaishi katika hali ya chuki na kuchukiana, msidhani lilianza kama jambo kubwa, lilianza kama jambo dogo. Tena wakati fulani kwa kutofautiana tu fikra ama tafsiri fulani kwenye aya fulani ama msimamo binafsi wa mtu ambao msimamo huo ameusambaza kwa wengine na kuifanya jamii kuwa yenye kugawanyika. Ninyi Waislamu, bahati njema mna kitabu kimoja, Qur'ani tukufu. Ninyi endeleeni kuwa nuru ya ulimwengu kwa kuwafanya watu wote kuishi kwa amani kwenye nchi yetu, kwa kuwafundisha watu kupendana, kwa kuwafundisha watu kumcha Mwenyezi Mungu. Mmetenda jambo jema sana kuandaa mashindano kama haya ambayo watoto watajifunza kuhifadhi Qur'ani vifuani mwao na hivyo kuwafanya kuwa raia wema kwenye nchi yetu. Jambo hili hata kama mtu yeyote hata kusifieni ninyi mlioandaa, Mungu wa mbinguni anajua kazi yenu na atawalipa inshallah kulingana na kazi mlioifanya. Nataka niwaombe msivunjike moyo. Kuna wakati atapatikana mtu ana mawazo tofauti juu ya mashindano kama haya, pengine kwa nadharia ama mwingine kwa tafsiri yake. Kamwe asiwarudishe nyuma. Miaka 25 mlikotoka, mmejifunza mengi, mmeona milima mingi, na bila shaka kule mwendako mtakutana na milima ya umri wa zaidi ya miaka 25. Mtakapoiona mjue ni mitihani katika maisha, muendelee nayo. Nia ni kuyafanya mashindano haya yasalie kuwa kinara na uwe mwenge unaowaka wakati wote kuutangaza Uislamu katika jamii ya watu wetu. Na bila shaka Mwenyezi Mungu atakulipeni kheri, atawahifadhi ninyi, na wakati wote jicho lake halitahama kuwatazameni, kwa sababu mtakuwa mnafanya kazi ya kueneza neno la Mwenyezi Mungu. Sasa leo tunazungumza mashindano haya yatakuwa ya kidunia. Jamani, ni heshima kubwa kwamba mashindano ya kidunia yameanzia Tanzania, na muhimu zaidi yameanzia Temeke. Sitaki kuamini kuwa Temeke ni kwa wanaume, maana hata Tarime wanajiita nao ni mkoa wa wanaume. Lakini kitendo cha mashindano haya kuanzia Tanzania, maana ni kwamba wako watu wengi sana watajifunza kutoka kwetu, na sisi tutakuwa shamba darasa kwa wengine. Tusivunjwe moyo wala tusikatishwe tamaa. Kama ambavyo mmesema, Qur'ani itatutendea mambo mawili tu, ama itunyanyue ama itubwage. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe moyo wa kufanikiwa ili Qur'ani situbwage, badala yake itunyanyue. Tumuombe Mwenyezi Mungu kila rafiki uliye naye Qur'ani mnyanyue na kamwe isimbwage. Kwenye familia zetu na shughuli zetu tunazozifanya, Qur'ani ifanye kazi moja ya kutunyanyua na wala isitubwage. Tutakapokuwa tuko makazini, basi wale tunaofanya kazi nao na sisi kwa mafundisho ya Qur'ani tuwe sehemu ya kuwanyanyua wengine badala ya kuwabwaga. Na kwa kweli kauli mbiu hii ungeipa kila aina ya dhana na tafsiri, ingekubali tu. Kama yule aliyeleta tunguli, na yeye linaweza kumnyanyua kumbwaga kwa imani yake, ama kura inaweza kukunyanyua kukubwaga wakati wa uchaguzi. Lakini la maana sana ni neno la Mwenyezi Mungu, Qur'ani tukufu ifanye kazi moja ya kutunyanyua badala ya kutubwaga. Tumuombe Mungu tena, kamwe tusifikiriwe kuwa miongoni mwa watakaobwagwa, Na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Maana jamani, tunafundishwa kuwa aliyeongozwa na Mwenyezi Mungu hakuna wa kufanyaje kumpoteza, kama ambavyo alivyopotezwa na Mwenyezi Mungu hamna ambaye anaweza kumuongoza. Man yahdila fala mudilla la wa man yudlil fala. Niwashukuru tena taasisi ya Al-Hikma kwa kuona na mimi naweza kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili, na napokea mwaliko kwa unyenyekevu mkubwa na heshima wa tarehe 16 mwezi wa 3 wa kuwa miongoni mwa watakaoshiriki. Ningetamani nialikwe na tayari nimekwisha kualikwa. Naomba Mwenyezi Mungu atupe uzima na kibali chake inshallah tarehe 16 mwezi wa 3 tukijaliwa kuwa hai, na mimi niwe miongoni mwa wahudhuriaji. Hata kama sitaalikwa kama mgeni maalum, nikakaa na wengine, ningetamani kuwaona watoto wetu namna walivyohifadhi Qur'ani. Kuna wakati fulani nilikuwa naangalia, naona watoto wa watu ambavyo wamehifadhi, unaona mtu anavyolalamika na haya, anapanda anashuka, wanafurahisha. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, hata kama hukualikwa ungetamani kuhudhuria. Sasa nimepata heshima hii ya kualikwa, na pale pale nimemwambia katibu wangu kama Mungu atatuweka hai tarehe 16, kama wakubwa hawajatutuma mahali pengine, basi inshallah ningetamani niwepo na mimi nihudhurie pamoja na Waislamu siku hiyo. Na kwa hiyo nakushukuru Kishki kwa kunialika, na naomba nitoe uthibitisho wangu kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu atanijalia, ninatamani kushiriki na nitashiriki inshallah. Sasa linalosubiriwa hapa ndugu zangu ni si maneno yote niliyoyasema. Linalosubiriwa ni kutamka, kuzindua mashindano haya, kwa sababu hata ningesema nini, sentensi ya mwisho ni hiyo, watu wanayosubiri na ndio walioniitia. Ningeweza kunyanyuka pale nikasema tu baada ya kunikaribisha na washukuru, tumeyazindua rasmi, lakini nimeona tu na mimi nionyeshe furaha yangu kushiriki pamoja nanyi. Endeleeni tena kuelimisha dunia, kuelimisha wanadamu na kuwavuta watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Imani yetu ni kwamba taasisi nyingine zikiiga mfano wenu, tutakuwa na nchi nzuri ya amani ambapo tutaishi kwa ustaarabu na kwa kuthaminiana. Sasa baada ya kusema haya, nitamke rasmi kuwa mashindano haya ambayo hapo awali yalijulikana kama mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu hapa Afrika, na sasa yanajulikana kama mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu kwa mabara yote ulimwenguni, nimeyazindua rasmi, na asanteni kwa kunisikiliza na Mungu akubarikini sana.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima ninakuomba mgeni rasmi.
Hii zawadi ina shilingi milioni 2. Nayo ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya mahari ya mke wa pili kwa mtu yeyote aliye tayari aje hapa apokee.
Takbir! Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa taasisi, naomba kukabidhi hizo milioni 2 umkabidhi bwana kwenda kuoa mke wa pili, lakini sharti atushirikishe na Al-Hikma, atualike. Mheshimiwa mgeni rasmi, na joho. Mheshimiwa mgeni rasmi, takbir! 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 Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna masharti mawili tu. Mke wa kwanza ambaye ndio foundation asije akamwacha, lakini sharti la pili, ndoa yake hiyo na sisi atualike Al-Hikma tuweze kushuhudia. Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana, shukrani sana. Sanjari na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuhakikiwa katika masiku machache yaliyopita, mashallah tabarakallah. Sanjari na hilo pia na wa pili ni kutoka Zanzibar, Ismail Bai Makame. Ismail Bai Makame. Na watatu ni anayewakilisha taasisi ya Al-Hikma Foundation, Mundhir Ilyasa Ramadhan. Mundhir Ilyasa Ramadhan.
Mwenyekiti kamati kuu, njoo tuongoze hapa kumuongoza Mheshimiwa mgeni rasmi zoezi la uzinduzi rasmi kiteknolojia.
2 5 robo karne.
3, 2, 1. Na hatimaye mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation yamezinduliwa leo Februari 9, 2025 na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko. Kumbuka, haya ni mashindano ya 25, yaani robo karne. Quran ima ikunyanyue au ikubwage.
Takbir!
Twendeni ikatunyanyue.
Takbir! Takbir! Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Sasa kwa heshima na taadhima na kuomba urudi kwenye kiti.